Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi utaratibu uliopo jeshini ni kuwa kwamba kabla ya kustaafu, ndani ya miezi mitatu kabla ya kustaafu, watumishi hao wanalipwa haki zao za kusafirisha mizigo pamoja na nauli. Lakini wale waliostaafu kipindi cha mwaka 2021 haki zao hadi leo hawajapewa. Kwa hiyo hao watawekwa katika bajeti ipi? Nauliza nini mafao, nini haki zao zitaingizwa katika bajeti ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na suala la mifumo ya kumbukumbu, kumekuwa na ukwasi mkubwa katika mifumo ya kumbukumbu. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na watendaji wako, tunaomba masuala ya kumbukumbu yaangaliwe upya katika jeshi hili, kwa sababu kunakuwa na utofauti sana katika ulipaji wa haki, lakini pia kumekuwa na utofauti katika suala zima la utekelezaji. Tunamfanya mpaka yule askari husika basi aweze kutokuwa na imani na jeshi lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna askari, naomba nimkabidhi baadaye nimkabidhi Mheshimiwa Waziri. Kuna askari mmoja huyu ambaye alikuwa anafanya kazi katika kituo cha Morogoro, alikuwa ni Senior Sajent katika cheo cha Senior Sajent. Askari huyu aliugua akiwa kazini, lakini pia pamoja na kuugua akiwa kazini, Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi halikuangalia kuugua kwake wala kuna namna ya kujua matibabu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, familia ikamsafirisha ikampeleka nyumbani Zanzibar. Askari yule kwa bahati mbaya alifariki dunia, lakini alifariki dunia mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo mwaka mmoja baada inakuja barua ya kustaafu askari yule pamoja na kupeleka vitambulisho na mambo mengine. Anaambiwa anastaafu kwa kipindi cha miaka nini, umri wa lazima miaka 55, lakini pia arejeshe vitambulisho pamoja na haki, pamoja na sare na mambo mengine. Wakati askari yule ameshastaafu mwaka mmoja baada ndio inakuja barua ya kustaafu. Mwisho
Asante sana Mheshimiwa Maida, muda wako umeisha.
amefariki.